Bwana asifiwe. Leo tutapita katika baadhi ya mambo ambayo tunatamani tuyafahamu, na zaidi ya yote kwa ajili ya kuwa sisi tunampenda Yesu. Hatujaja ibadani kwa sababu tunataka, tumekuja ibadani kwa sababu anataka. Hilo ndio jambo la kusikia kabisa hapa tulipoketi. Hatuji kanisani kwa sababu tunataka, tunakuja kanisani kwa sababu anataka. Na ili si ombi, ili si ombi. Hatuji hapa kufarijiana, tunakuja hapa kuambiana ukweli kwamba tunalazimika kwenda mbinguni. Na katika kitu ambacho ni kusii, kama umekuja hapa kwa ajili ya kufurahishwa, sio eneo lako hama. Hapa tumekuja kuchongana na kupelekana mbinguni. Yaani hilo ndo la msingi sana. We are here to praise God and to serve him. It doesn't matter how many we are. What we need is to join Jesus in his kingdom. Leo tutasoma vitu maalum sana. The power of the Holy Ghost. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiki ndicho nataka nikiseme. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Na sikisemi kwa sababu nataka ukijue. Nakisema kwa sababu nataka uwe nacho. Katika vitu ambavyo watu wengi hawajaridhia kuwa navyo ni Roho Mtakatifu. Na ndio sababu 90% ya watu wetu wanaishi kwa hisia. Hawaishi kama anavyotaka Baba yetu. Wanaishi kwa hisia. Na zimepelekea wao waamini wana Mungu kwa sababu ya mchemko na kufikiri kwamba wanamtumikia Yesu. Ili limekuwa mtambuka, watu wamesahau kwamba yuko aliyeachiwa dunia hii aiongoze. Na fikra na teknoloji pamoja na theology zimewafanya watu waamini kwamba teolojia ni sehemu ya utumishi wa Mungu. That is not true. Not true. We don't receive the Holy Ghost because we are in school. We receive the Holy Ghost because we are chosen. Na asikudanganye mtu kwamba Roho Mtakatifu anapokelewa na kila mtu. Sio kweli. Waweza ingia kanisani na ukasari miaka 30 hujawahi kutana naye. Na hii na iwe kweli, na niwaambie wachungaji mnaodanganya watu, sio kila anayeomba ana roho, sio kweli. Wako watu wametengeneza mifumo yao ya kuomba, na ndo sababu kuna liturujia. That's why we don't pray as we are. We pray because the God we worship, he wants to be praised. That's why we can pray. Sio kila aliyekuja ibadani kaja ibadani, wengine wamekuja kuchunguza. Sio kweli. Na wakati mwingine ukiona watu wanaomba kanisani, wanalia, wanabembeleza kuhusu roho, usidhani kweli wanaomba, wengine wanapiga kelele. Na Yesu ameeleza kwenye kitabu cha Mathayo sura 6 kwamba wao wanadhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Ameeleza. Si kweli kila aombaye anaomba katika Roho Mtakatifu, sio kweli. Na Biblia imekataa kwamba si wote wanaongea kanisani wanaomba. Someni muone kama mnawatania. Soma Mathayo sura 6. Hapa ndipo linapoanzishwa kusudi la kumhitaji Roho Mtakatifu. Jana niliwaambia wanangu asubuhi kwamba nisikilizeni, si kweli kila kinachoombwa kinasikika. Unaweza ukaomba na usisikiwe. Kwa nini? Maneno yako hayajapita kwake. The source of the knowledge, the Holy Spirit. Matthew chapter 6 inakataa, sio kila maneno ni maombi, mengine ni nini? Ni kelele. Kweli kabisa, kweli kabisa. Kwani unaweza ukaingia ndani ya kanisa ukakuta watu wanaongea ukadhani wanaomba, kumbe wanapiga kabisa. Ngoja niwaambie, unaweza ingia kanisani ukakuta watu wanaomba, ukaamini wanaomba, Lakini kumbe hawaombi, wanapiga kelele. Wengi tu yalishawakuta haya. Na hapa ndipo kanisa linapoingia kwenye paradox. Na hapa ndipo kanisa lilikopotelea. Na ndipo tunapojiunga na watu wa kuzimu tukiamini tunaomba. Kumbe hatuombi, tunapiga nini? Sio kila wanakotamka Yesu Yesu wanaomba. They may be making noise and we accept them that they are in prayer. Lord, it needs someone who can enter the spirit to understand the cause of the church in this world. Matthew chapter 6. Hallelujah. Watakatifu, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anamwambia mama kwamba wakati mwingine masomo ya asubuhi msinipe, sababu huko ndo huwa kuna knowledge. Hallelujah. Matthew chapter 6 verse 1. Namuona mwanangu kutokea Ubungo, Mungu akubariki sana. Matthew chapter 6. Watakatifu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mko tayari tujifunze? Hii ndo tofauti ya kanisa letu na makanisa mengine, sio kingine, knowledge. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kama kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama haya hampati thawabu kwa Baba yenu aliyeko mbinguni. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Mstari wa 7. Fungueni mstari wa 7. Sikia, anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao. Kwa nini? You may start at the morning speaking to God, but you don't get heard. Unazungumza ba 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 ererere horror kacha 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 manya manya, but what you are speaking it it's just noise. Wasiuliza nafanya nini? Unapiga kelele, unapayuka. Unasikia pastor? Kwa hiyo unaweza ukajoin kwenye kundi la waombaji ukajani wewe unaomba. Any prayer that is not connected to the Holy Spirit is a noise. Kila ombi ambalo halianzii kwa Roho Mtakatifu ni kelele. That's why he's asking us to shut down the door of our heart. Ingia katika chumba chako cha ndani na usali, na Baba yako aliyeko sirini atakujaza. Jana niliwaeleza wachungaji nikasema siku yoyote ukijialika kwenye maombi kumfuata Mungu hutomuona. Mtu mwingine anasema, pastor, mbona nimeomba miaka mingi? Ulikuwa unapiga kelele. Hajawahi kusikia. Tena anasema nimempigia Baba saluti, namwambia Yesu mpigieni kelele za shangwe. Lazima zianzie kwa Roho Mtakatifu. Kama shangwe unayopiga sio ya Baba, na kuthibitishia hiyo shangwe ni ya kwako. Si kila kelele za shangwe ni za Bwana. Zingine wanamshangilia rais wao, zingine wanashangilia mizimu yao. Nisikilize, si kila kelele ni za Bwana. Kutajwa Bwana kumaanishi kinachotajwa ni cha Mungu. Kusema nimeinuliwa hakumaanishi aliyekuinua ni Bwana. Unaweza ukainuliwa na kuzimu. I've seen pastors telling me that we have been blessed by God. But when you find them and you search inside the inner part of their heart, there is no God. The power of the Holy Ghost. That's why the Bible ordains us not to speak ourselves until the Holy Spirit gives us to speak. Anasema mkiwa katika mabaraza msiwaze waze mtasema nini. Yeye Roho aliyeko ndani yenu hatawapa cha kufanyaje. Siku moja nilimuuliza mtu mmoja, ananiambia nimeandaa somo. Stop it. You will never have to speak until the Holy Spirit gives you anything. When we ascend before God to pray before our Father, never go with anything. Usiende kwenye maombi na chochote. Nendo umeandaa, Bwana atanisemesha. When he calls you to talk to, you need to ascend before him. The power of the Holy Ghost. Nguvu ya Baba izungumzayo ndani yetu. Na ndio sababu 90% ya watu hawajaelewa kwamba kumwomba Mungu si swala letu, ni swala lake. Niliwaeleza wachungaji jana, nikawaambia listen, the one who speaks to God must be God. Nasema ukitaka uzungumze na Mungu lazima uwe Mungu. Hawajasikia anachosema. Anasema kadhalika naye Roho hutusaidia kuomba kusikotamkika. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatujui kuomba itupasavyo, ila yeye Roho anajua maneno gani ayaseme mbele za nani. Kwa kupokea Roho Mtakatifu ni muhimu. Sio kwa kanisani unaweza sana na una roho. Unaomba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu upate majibu. Kwa nini? Huwezi yapata kwa sababu yeye hazungumzaye mbele za Baba hayuko ndani yako. Msipayuke payuke kama watu wa nini. Nakumbuka kipindi fulani kaka yangu aliwafanyia dhihaka manabii wa Baali. Aliwaambia tafuteni ng'ombe wawili, halafu wale ng'ombe tuweke pale. Kaka akawaambia wekeni pale, wakaweka. Alivyoweka asema tafuteni ng'ombe wenu mmoja, msiweke moto chini, halafu mchinje mbele za Bwana. Mkimaliza ombeni juu ya huyo Mungu wenu, halafu huyo Mungu wenu alete moto huko chini, na mimi nitaomba kwa Mungu nile naye. Anachokisema Biblia inasema baada ya Elia kuwaua wale watu, akaongozwa na Roho kwenda nyikani, akalala kwenye mletemo. Sio alikwenda yeye, Roho ndiye alimpeleka. Wameomba, wameongea masaa matatu, hakuna kinachotokea. Biblia inasema akawafuata akamwambia endeleeni kuita. Anasema wakapiga kelele, wakalukaluka, wakajichanja chale kama ilivyo desturi yao, lakini hakuna aliyejibu. Hakuna kitu mbaya kama kusali kanisa linalopiga kelele. Amen, amen, amen. Wakati mwingine wanaopiga kelele sio roho wa Mungu, ni mapepo yanashangilia pepo lenzao. Sasa wewe imagine, anayetumika ni wa Freemason na walio mbele zake ni wakina nani? Nataka nikuulize, mchungaji anayetumika ni wa Freemason, halafu waliokaa mbele yake ni kina nani? Mafreemason. Kwa hiyo wanaoshangilia ni kina nani? Mafreemason. Wanamshangilia nani? Freemason mwenzao. Nataka nikwambie, wakati mizimu inaposhangilia, lazima Pilato haambiwe na mapepo menzake msurubishe. Usitegemee kwamba watu watamshusha Baraba. Watamshusha Baraba, watamtundika Yesu. Kwa nini? Wanaosema asurubiwe ni wapiga kelele wenzake na Baraba. Ndio maana unaweza kaingia kanisani, kila anapoongea mchungaji anasikia amen, na anayesema amina hata mstari mmoja wa Biblia hana. Uliona unaingia kwenye ibada kuhubiri, halafu wanaoitikia amina wote hawajawahi toa zaka. Hujanisikia huyo mchungaji? Nasema hivi, ndani ya kanisa wote wanaoitikia amen, wote wanaoitikia hata hawajawahi fagia kanisa. Ni roho gani inayoitikia huko ndani?
Hamjaelewa anachosema. Wewe itikia. Unanisikia wewe kichaa uliyekaa hapo? Wewe mara ya mwisho kufagia kanisa lini? Kuna wakati mwingine uelewe yako mapepo yako ndani ya watu. Unaposema jina la Bwana litukuzwe, linasema mjinga wewe. Alafu wewe unaitikia unasema wameshangilia. Haujashangilia. Pepo limekwambia mjinga wewe. Mtu mmoja ananiambia kanisa lako litajaa watu. Kanisa kwani anasema wengi wana mapepo na wewe hutaki mapepo kanisani. Prayer, the power of the Father, the source of knowledge. Anasema na yale mafuta mliopakwa ambayo ni Roho wa Baba atawafundisha, hamuhitaji mwalimu mwingine. Mafuta ya Baba yetu. Mafuta atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawafundisha ninyi yote ya kusema mbele za Mungu wetu. Ndio maana wakati mwingine ukisimama mbele za watu ukakuta wanaomba, usiamini kama wanaomba, anayeomba ni wewe. Niliwahi kuwachekesha siku moja, Mungu akubariki mama. Niliwahi kuwachekesha siku moja, msinialike kwenye vikundi vya maombi. Siendagi. Jana walinipeleka sehemu nikapita, alafu leo nimemwambia watoto nenda, lakini sitaenda. Siendi. Sitaenda pale. Na leo natoa uzuru, siendi kwenye hiyo TV. Situmii madhabahu moja na wakusimu. Yaani na sijui kama leo wataimba, maana nimeshaomba wasiimbe. Najua wataimba, lakini namuomba Mungu wangu anisaidie. Siwezi tena, siendi tena. Na nikimaliza ibada nawapigia, siji kwenye kanisa lenu, ni wakuzimu ninyi. Nawapigia leo, yani lazima ile TV kwanza nimewaambia na watoe sura za watoto wangu. Kuzimu imetulia pale. Unajua nimeogopa, naona mtu wa kuzimu ndo anaenda kuhubiri. Afuata anaitikia amen, amen. Mnaitikia ninyi wote wa kuzimu. Bwana asifiwe. Maombi ni mazungumzo kati ya mtu na mtu, lakini huwezi yaongea, ni mpaka Roho wa Baba aweko ndani. Waombaji semeni amen. Bwana asifiwe. Kuna time nyingine unapokuta watu wanaomba, acha kuomba kwanza, tuli. Fanyaje mtumishi? Fanyaje? Sikiliza movie inayoendelea. Unaweza ukajiunga kwenye mto unaokwenda jehanamu. Reka baba. Mimi nyonyo ninazo hapa. We pambana na za kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja tupite. Ngoja tupite kidogo. Ngoja tupite kidogo. Ngoja tupite kidogo. Na nimeomba sana. Mama unisaidie, unipe miezi mitatu nizungumze hii kitu. Yeye Roho atawapeni cha kusema mtakapokuwa mbele za watu, mtakapokuwa katika maombi, mtakapokuwa katika biashara, mtakapokuwa katika huduma, mtakapokuwa kwenye ndoa. Na ndo sababu ndoa zozote ambazo zinaongozwa na mapepo hawawezi kuwa na amani kamwe. Kwa nini? Hayupo roho wa kuwapa cha kusema. Oh, kutani mwanamke anabwatuka mbwa mbwa nga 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 nga, sio wao. Yeye atoaye cha kusema hayuko ndani ya yule mama. Hivi kweli niwaulize, maneno yote ya kukasirishana yanayowakutaka kwenye ndoa, hivi kweli alitoka kwa Mungu? Maana anakuambia mwanaume gani wewe una sura kama nyundo? Hilo neno limetoka kwa Mungu kweli? Nguvu ya Roho. Nakomea hapo. Bwana asifiwe. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, nitamtangaza. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, nitamtangaza. Kuna kitu Amefanya Yesu kwangu kinaitwa kunipa Roho Mtakatifu. Acha kabisa. Yaani wewe katika vitu vyote ambavyo Yesu amenipa, acha magari nilionayo, acha mavazi mazuri ninayovaa, acha kanisa zuri kama lilivyo, acha watoto niliopewa. Amenitendea mema kunipa Roho. Wewe ngoja nikueleze. Hakuna zawadi Yesu atakupa inayopita zawadi zote kama Roho. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1. Oyo oyo. Piga makofi kwa huyu Yesu ninayemwabudu. Anasema walipokuwa wote katika chumba, pakatokeaje? Na ghafla ukaja uvumi kama uvumi wa upepo. Halafu wote waliokuwemo wakakaliwa juu ya vichwa vyao ndimi zilizogawanyika kama ndimi za nini, Esther wewe? Za moto. Na kila mtu akanena alichojaliwa na Roho. Wewe Henry, na Roho Mtakatifu. Yani ni kwamba kwenye maombi usemi ya kwako, anaposhuka Roho wa Baba anakujalia cha kufanyaje? Unasikia wewe cheupe? Why? Anasema akanena kama walivyojaa. Fungua usome wewe. Ninyi mnaotafutaga maneno ya maombi. Nenda kwenye maombi, nenda kumwambia mume wangu amekufa. Toka, nenda na yeye Baba atakupa cha kufanyaje? Riakasaka pakanaya. Riheseke peketa. Rihasa. Unafika Baba anazungumza, akawajalia kunena kama alivyotaka yeye. Yeye nani? Nani wewe? Roho. Usi unaleta vimaneno vyako hapa. Yeah! Yesu, asante kwa kutujalia. Kuna watu wengine wanaenda kanisani na maneno yao, lakini hawayamixi na ile roho ya nani? Ya Baba. Lazima kila unachokiandaa kifanywe editing na nani? Unasikia? Unataka mume lazima aeditiwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Unataka gari lazima editing ifanyeje? Ipite. Unataka, rafiki yangu mmoja anaitwa Yakobo anaandika anasema, mwaomba lakini hampati. Kwa nini? Hayo mnayoomba yanatoka kwenye tamaa zenu. Lazima Baba apite kwenye zile tamaa, afanye editing, aondoe tamaa, aweke yaliyo. Unasikia? Huyo huyo mnaompenda Yesu semeni amen. Yeah! Yesu, kuna time nyingine usitafute ya kusema, acha akupe chaku. Inaitwa nguvu ya Baba yetu, nguvu itendayo mambo yaliyofichika. Hayo kwenye maombi ukasikia Mungu anakuambia mke wako ana kiuno kifupi, ongeza kirefuke. Acha mahitaji yako yote, ombea hicho kinini. Na ndio maana wakati mwingine ukienda kwenye maombi Mungu anakuambia kanisa lako lina wachawi, achana na vyote, omba nacho. Na ndio maana ukija ibadani usije umekaa kizembezembe, njoo umejiandaa. You may receive a new message there. Ah, mmenimisi eh? Niko hapa. Sema amen. Unajua kina Dadina hawajai nikuta nafanya hayo mambo eh. Why? Anasema mtakapokuwa kwenye maombi na wao waliokuwemo ndani ya chumba, walioiandaa mioyo yao wasubiria ile nguvu ingie ndani yao, wakaanza kunena kwa lugha kwa kadri Roho alivyo wajalia. Amen. Mungekuwa mnaona nilikosimama sasa hivi, mungekuwa mmeshatoa na sadaka. Why? Anasema Hawatanena kwa shauri lao, watanena. Anasema atakapokuja huyo Roho hatanena kwa sababu yake, atatua kwenye yaliyo yangu na aliyoyasikia kwa Baba atawapasha habari zake, na mambo yajayo atawapa taarifa. Anasema ni nani ajuaye nia ya moyo wa mtu ila ni Roho aliyeko ndani yake? Kadhalika nasi tuliookoka hatujapokea roho ya binadamu, tumepokea roho ya Yesu ili tuweze kujua kile Baba alichotuwekea katika hekima na kwenye hazina, ili atukirimu mwenyewe. Pigie Baba yangu makofi. Asante kwa sababu ninajua sitakuja kusema yaliyo yangu. Hey! Ibada zingine zina raha. Mbona leo ibada tamu sana? Au mapepo wameenda kuimba huko. Sasa unaweza wanaowazuiliaga uwepo ni waliotoka. Mimi nakwambia. Eti mara mwisho kunikuta niko hivi lini? Siku nyingi. Yes. Anasema wala hautosema anachotaka. Hey! Anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, naye amenifanyeje? Amenipaka mafuta ili nifanyeje? Niwaombee wasioweza kujiombea. Kwa jina la Yesu pokea mnachotaka. Unajua hajaelewa unachosema Esther, unasikia wewe pastor, wewe unakaa vizuri. Hey. Kuna wakati mwingine ukiwa mbele za Baba unaimba ule wimbo wake, tuli mungati mwa Yesu tukuinoma tukuinoma, tuli mungati mwa Yesu tukuinoma tukuinoma. Ukikaa ndani ya Baba halafu Roho wake akakaa ndani yako, utaona nguvu iliyofichwa ndani ya Yesu, utauona uzuri na utamu wa Bwana. Na ndio maana anaambia usishangilie mbele za watu kama hujajua unayemshangilia ni nani. Siku moja nilikuwa nasoma ile Zaburi, anasema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja ni sawasawa na mafuta katika ndevu za Haruni yashukayo na kuteremka chini. Yaani nikaa natizama zile ndevu za Haruni, halafu nayaona mafuta ya mzeituni au mafuta yale ya kupikia ya kolie yamemiminwa yanashuka chini. Yai! Nikaona zile ndevu zinang'aa, nikakonvert. Roho wa Bwana akishakaa ndani ya mtu anabadilika na kuwa mafuta. Manake mtu huyu anaanza kung'ara, kila anachotamka kina kibali mbele za nani? Za Bwana. Ile nguvu ya Baba yangu. Unaenda wenye maombi, umeenda na maombi yako. Acha ya edit. Yani nikifikiriaga watu wanaofanya maombi wananipaga raha sana. Yesu, nataka mtoto. Kapeleke hiyo statement kwa Yesu aedit, akwambie kuzaa no. Halafu shangilia uende mbele. Shida yenu ni moja. Ninyi mnaamini maombi yote yatakufika sehemu mtapewa mnachotaka. Mtapewa mnachostahili. Sio mnapewa mnachotaka. Mmekuwa kina nani? Mmekuwa Mungu ninyi? Jirani yako, ile nguvu inaweza ikabadilisha mindset kutoka kwenye dhambi kwenda kwenye nini? Kwenye uchaji. Wakati mwingine matendo makuu ya wokovu hayatangazwi kwa mfumo wa midomo. Huwezi kutangaza mpaka Bwana ajae ndani yao. Na ndio sababu Biblia inasema Petro akawaambia watu, watu hawa hawajalewa, ni saa 3 asubuhi. Ila kile kilichoandikwa na Nabii Yoeli kimeingia ndani yao, wamejazwa Roho Mtakatifu, amemwagwa juu yao. Na wao Petro aliwaambia akasema, no, ninawezekana ni kweli, kwa sababu watu hawa ni Wagalilaya, mbona tunawasikia kwa roga za mama zetu tulizozaliwa? Wakati unatangaza matendo makuu ya Baba, wewe niwaambie, lugha za wanadamu haziwezi kutangaza, fahamu za wanadamu haziwezi. Ile nguvu ikisha kukamata Ile nguvu ya Mungu wa mbinguni iliyolinda dunia wakati alipoiumba. Wakati najifunza katika shule ya Roho Mtakatifu, Roho Bwana akawa ananiambia mimi nimekuwako kabla mja wako. Nikamuuliza unasemaje? Nilipokuwako kabla mja wako. Aha. Wakati nilipotulia juu ya vilindi vya nini? Hey! Alipotulia juu ya vilindi vya maji, anasema mimi nilizipeleleza misingi ya dunia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo anasema na Roho wa Bwana, Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya nini? Hey! Watu wanaamini Roho Mtakatifu kaja jana. You are mistaking your understanding. He was there before the source of the formation of this earth. It was the Holy Spirit gathering and collecting everything good to God. That's why Jesus, when he ascended to heaven, he had to leave that spirit in this earth to take care of it. Usidhani huyu Roho amekuja huku duniani mara yake ya kwanza, alikuwako kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Hata mwingine ukijifunza neno la Baba, ukiwa naye una digest, unasikia utamu wa kusudi tuliloitiwa, mema na mapana na mazuri ya wokovu. Na wakati mwingine ukiwa ni mchanga kiroho, ukakuta watu wanaomba, naona bwata bwata, baya baya baya, baya. Acha, acha. Unaweza ukawa umejiunga na chama cha kuzimu, ukiamini unaomba, kumbe umeingia kwenye chama cha nini? Niliwahi sema sitaomba na wa TAG, sitaomba na wa KKT, sitaomba na Wakatoliki. Msinikatalie, sitaki. Maombi yao yana vyanzo vingine na maombi yangu yana chanzo kingine. Unabisha nini? Kasome na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2. Anasema walikuwepo Waarabu waliotoka Kapadokia, walikuwepo watu kutoka Ponto, walikuwepo watu waliotoka Uzuri na Asia Minor, wakawasikia kwa lugha zao waliozaliwa nazo. Nini cha ajabu? Waliokuwa ndani ya utao la Suleiman hakuna aliyejiunga na wale kuzungumza nao. Ni kanisa moja naweza omba nalo linaitwa PWCCT liko Mwanza. Kaka yangu yule pale. Yaani yule anaweza akaja nikampa madhabahu hii hapa akaketi, akakaa na akahubiri hapa. Lakini wengine hamtakanyaga hapa, nawaeleza. Mpaka Baba nithibitishie kwamba wewe ni sehemu ya uwepo wa mbingu za mbingu. Ni Stanislaus tu. Stanislaus rafiki yangu, kaka yangu, ndugu yangu, kipenzi changu. Wala usiniulize kwa nini namuita kipenzi, wewe sio una wa kukupenda. Ndio maana unapambana na mapepo mtaani kwako. Hata wengine ananiambia kanajidai sana, najidai kwa sababu namjua Mungu. Biblia inasema hajisifu, asijisifu kwa sababu ana mali, hajisifu kwa sababu ana nini? Anamjua. Najisifu namjua Yesu, usinizoee. Amjua jamaa. Best yule, yani yule jamaa wangu yule. Waya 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 waya. Ngoja nije niimbe, ngoja nije niimbe. Taimba hapa sasa hivi, naweka nyimbo zangu, usinizoee. Naweka nyimbo zangu sasa hivi, naweka. Best. We! Kuna time nyingine baba akianza kuzungumza ndani, anasema naenda nyumbani kwa baba yangu, sitawaacha ninyi yatima, nitamwomba baba wape msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, naye huyu akishakuja atawafundisha niliyowaeleza, na yale mambo yajayo atawaambia. Ndio yanaitwaje? Kakisiba atakuwa na kanisa zuri, atakuwa na watoto wengi, ataheshimika duniani, halafu ataongezeka usiku na mchana. Usiniulize, najua kwa nini. Ni rafiki, tumekuwa wote muda mrefu, miaka 29 tunazungumza. Ananipa mission ya Sauti ya Shangwe. 29 years, 11 years with the angels, staying in the same room, reading the Bible, understanding the future, preparing the future for my sons and daughters. I was made in heaven, placed in Tanzania, distributed for the world. The sower and the seer has given me the power to collect his grains in the heavens when this comes back.
Usifikiri nimekuja kuhubiri Injili kwa sababu ninataka. Yeye aliyeko, atakayekuja, aliye nami na yule ajaye, yeye mwenye nguvu, mtenda miujiza, mfalme wa wafalme, Baba aitwaye Simba wa kabila la Yuda, mwongozaji wa mataifa, aliyeitengeneza Tanzania, akaipa madini, akaipa vitu vizuri Tanzania, nchi ambayo ni mama yangu. Huyo ndo namtumikia usiku na mchana. Sio kanaambia mimi natumikia wanadamu, siwezi kuwatumikia, siwataki hata hivyo. Nguvu ya baba yangu, Roho atendaye kazi ndani yetu, Roho Mtakatifu. Bwana anasema pale zamani mlipokuwa watu wa dunia, mlienenda kama msiokuwa na Mungu, lakini sasa mnaye Roho ndani yenu, yeye Mungu aliyeweka makao ndani yenu. Enendeni katika nuru, mwibaji asiibe tena, na muongo asiwe muongo tena, mrafi asiwe mrafi tena, bali yatendeni matendo mema ambayo Baba aliyaumba kabla ya wakati, ili mwenende katika hayo. Akiwepo Roho Mtakatifu hakuna gumu. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwake Roho Mtakatifu, yote yawezekana kwa imani. Ukifika time ukamheshimu Roho Mtakatifu, atakuwa rafiki yako, mtazungumza kila lugha mnayotaka. Wakati mwingine ukiwa unamtukuza Yesu, unaulizwa wanadamu, mnataka nini? Fanya urafiki na Roho, fanya urafiki na asiyeonekana. Anasema yeye Bwana wangu kabla hajaiacha dunia alisema maneno matamu nayataka, ngoja niyaseme kwa sababu niko na ninyi. Aliwaambia kaka zangu waliotangulia katika imani, Petro na Yohana na Marko na Yuda na Tomaso, akawaambia ngoja niwape siri, mimi siko tena ulimwenguni, bado kitambo kidogo natoka kwenu, lakini bado kitambo kidogo nakuja tena. Ulimwengu hautawaona, lakini yeye Roho Mtakatifu atakaa kando yenu, hawawezi kumtambua, ila ninyi mnamjua. Kwa nini anakaa ndani yenu? Waya, gusa jirani yako, mwambie anakaa ndani yako, mwambie anakaa ndani yako, anaishi ndani yako, na anakupa cha kufanya. Ukihubiri kusanyiko la waliookoka, unaelewa kwamba nazungumza na watu gani. Yesu unakaa ndani yangu, sifi leo au kesho. Kama nakukera nitakukera sana. Nina miaka 90 na kitu mbele. 60 na ngapi? 64 imebaki. 64 imebaki. Bado naishi sana. Na sitazeeka, nitakuwa hivi hivi. Na nimeanza kunyoa ndevu zote muone kama kijana. Hamunisumbui. Brother, wewe kama una mkakati kwamba nitaondoka, umepotea njia. Yaani mimi nipo sana. Na ninyi mashetani nitawakera sana, kwa sababu sifi leo au na nikifa siku hiyo nitaacha Msamaria, Brian, nani wewe? Sema miwani wewe, nani? Henry, wanao wanawakera sana. Yaani siku nikilala mimi kwenye usingizi wa baba yangu, nitawaacha kina Brian, Msamaria, Henry, nao watakuwa wanawakera sana. Yaani tegemea kukereka, maana alivyo baba ndivyo alivyo na mwanae. Mtoto wa fisi ni sio nyoka, ni fisi. Tutawakera sana. Mashetani, semeni amina. Mashetani, semeni amina. Mbona muitikii mashetani? Kama ninyi sio mashetani, mbona mnatenda matendo ya kishetani? Yesu aliwaambia, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ninyi ni wa baba yenu nani? Kwa nini mwatenda matendo ya baba yenu? Yaani ninyi hapa, ninyi wengi hapa, baba yenu ni shetani. Mchungaji anasema ametuzalisha. Hapana, wengi wenu ni nini?
Mashetani. Kwa nini mnatenda matendo ya baba yenu nani? Sasa wewe kama sio shetani, mbona hujaja kufagia kanisa? Unakuta viti vimepangwa, unakuja na wigi lako linapepetuka tu hivi. Kwani wewe ni nani? Shetani. Kanuni ya kanisa inasema wote walikuwa na umoja, wanalifanya vitu vyote shiri. Sasa wewe ambaye ufanyagi chochote humu ni nani? Jiguse, jiguse. Kila aliyekaa humu ajiguse hivi. Jiguse uone ni wa Mungu ni wa shetani. Jiguse usikie ni shetani ni wa Mungu. Niko kazini baba. Utatumikishwa na shetani. Mashetani wengi kanisani. Amwamini. Biblia haijasema ili uwe shetani uwe na mwili wa shetani. Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Na matendo ya baba yenu ndiyo mnayo. Biblia haijasema mna sura kama shetani. Imesema mna matendo kama. Kwa hiyo mimi nikiona matendo yenu ya kishetani najua ninyi ni watoto wa nani. Sihitaji kuona sura ya shetani hapa. Nahitaji kuona matendo ya kinini? Yaani kama huko rohoni unielewe. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Wewe hakuna jambo gumu katika maisha tulionayo haya. Kama kuingia kwenye kuomba alafu unatafuta la kuomba. Uliwahi unatafuta channel namba 6, ombi halipo. Namba 8, kama TV ikiwa na vichenga chenga unabonyeza vinakataa. Ndivyo waombaji wengi wale. Hujaiona mnaingia kwenye maombi unasema Baba ninakutukuza, ninakuheshimu. Yaani kadri unavyoomba mwenzako anapiga miayo. Yaani kama umekaa karibu na huyo mtu, hama, yuko tayari kukuambukizia mapepo. Why people they don't pray? They have no power. Na nguvu yenyewe inaitwa Roho. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema msitoke Jerusalem, mtakaa mpaka pale mtakapopokea nini? Nguvu itakayowasaidia kufanyaje? Kuomba. Mimi nakwambia ni Roho Mtakatifu tu anaweza kukusaidia uombe, lakini haya masuala ya kufundishana kuomba, kuambiana sijui maneno matamu, huwezi yapata maneno matamu kwenye ndoa kama chanzo cha hayo maneno ni mapepo. Nyinyi si mnataka mwito sweetheart? Itatoka wapi sweet wakati chanzo chake ni kuzimu? Nimesikia watu wanasema nyimbo za duniani za kina Diamond zina maneno matamu ya mapenzi, wachawi wakubwa. Yaani siku ukisikia nyimbo za Diamond zina maneno matamu ya mapenzi, kuanzia siku hiyo we ni wakala wa shetani. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, afanyaje? Penda watu. Wewe niwaambie wewe, acheni kudanganywa. Eti nilikuwa nasikiliza nyimbo za Siridioni ndo tamu. Mumekufa jana. Chanzo cha nyimbo hiyo ni kuzimu. Sasa wewe unayeonaga vitu vya kuzimu vitamu, umetokea mtaa gani? Sauti ya shangwe, haleluya. Ninaongea. Biblia inasema mkiwa katika kusali ama katika jambo lolote, na anasema yatendeni mambo yote katika wema na nini? Na utakatifu. Na kama nyimbo za Celine Dion ndo unazisikiliza zinakuwa tamu kwenye ndoa yako, naomba unisaidie hiyo ndoa nani mwenye nayo? Na Biblia imekataza Biblia haijasema wakati mnapoimba na kusikiliza nyimbo muimbe. Anasema mkiwa katika kusali mkimwimbia Bwana kwa tenzi za rohoni na nini? Na Biblia imesema mkimwimbia Bwana katika mioyo yenu kwa tenzi na za sasa za sirindioni ndo nani? Sosi ya hizo nyimbo za siridioni ni wapi? Sosi za hiyo nyimbo ya niliwahi kuwaimbia ule wimbo wa yule Dully Sykes, nikawaambia anaimba ninachokipata na gawana na nani? Wimbo ni mzuri, lakini chanzo ni kibaya. Kwa sababu chanzo ni kibaya, automatic na wimbo ni nini? Ni mbaya. Ndio maana warokole hamsikilizi Bongo Flava. Yule mchungaji wa Kigamboni aliwadanganya, akasema kusikiliza Bongo Flava sio mbaya. Ni mbaya, usisikilize. Hazijatengenezwa kumsifu Mungu, zimetengenezwa kusifu watu. Swali lenu ninyi warokole, mnamsifu nani? Nyimbo zote mnazoimba ni mbaya, msiziimbe na usizisikilize, except kama wewe ni wa shetani, sikiliza sana, achana na nyimbo zetu za rohoni. Nimekuta wachawi wanapiga nyimbo za injili kwenye mabaa na mlaaniwe. Kila baa inayopiga nyimbo za injili, huenda kama hizo nyimbo chanzo chake ni kuzimu, pigeni baa. Kwa mfano nyimbo za Rose Muhando, pigeni baa zote. Piga tu. Piga tu baa, hamna shida. Sababu chanzo chenyewe kilikuwa cha kuzimu. Huenda kama ameokoka juzi yule dada. Eti mtu ananiambia mimi napiga zile nyimbo za fulani ba, piga ba. Piga, sio shida. Kwa nini? Ni muimba nyimbo za Biblia ila chanzo chake ni wapi? Lazima Roho wa Mungu ahusike. Akishahusika vitu vinakuwa shwari. Ndio maana mnamhitaji Roho Mtakatifu sana. Wewe niwaambie watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Hamuhitaji sana chakula, mnahitaji sana Roho Mtakatifu. Yesu alimwambia shetani, hatutaishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Kinywa cha nani? Sasa watu wajinga wanawadanganya, wanawaambia kinywa cha Mungu ni Biblia. Acheni. Kinywa cha Mungu ni huyo Roho Mtakatifu mulie. Na mimi nimesema hakuna mtu anaweza kumsifu Yesu mpaka na Roho. Si tusome, niwasomee mstari. Shawaambiaga mimi sihubiri kwa mistari. Wewe kama unataka mistari kasome Biblia yako mapema, ukija kanisani utakutana na maneno ya Mungu. Anasema hakuna wezaye kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika, ngoja nisome, ngoja tusome. Ngoja niwasomee haya maneno. Kwa sababu najua ninyi wengine mpaka msomewe. Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura 12. Fungueni msome muone kwa nini hamwezi kumsifu Mungu watu wengi, na kwa nini hamwezi kuomba mbele za Mungu. Msiwe na mnalalamika sana. Vingine kilichowazuia ninyi hamna roho. Ndio maana mapepo yamewapagaa, ndio maana biashara haziendi, ndio maana huduma haziendi. Mnapambana we, lakini majibu hayafanyije. Huwezi omba mbele za Bwana kwa maneno yako, huwezi. Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza. Kama umefika anza kusoma na mimi. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kuwafahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu kusema Yesu amelaniwa. Inuka nyote niwafundishe. Sikia. Hakuna mtu Mwenye Roho Mtakatifu anaweza kusema neno lolote linalomkashifu Yesu. Hawezi kusema neno na hawezi kutenda tendo. Ndio sababu katika kunena kwenu kunashindikana, kwa sababu hamjaridhia Roho wa Mungu akae ndani kabisa. Sio mimi nimeandika. Hakuna mtu awezaye kunena katika Roho kwamba Yesu amefanyaje? Amelaniwa. Soma kipengele kinachofuata. Hii ndo kasheshe kabisa. Anasema kwa hiyo anasema katika Roho kuwa Mungu wa Mungu kusema Yesu amelaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Sasa jiulize wewe unasemaga katika nini? Ukiona yeyote anarukaruka anapiga makelele kama mimi, elewa furaha ya Bwana inayoanzia katika Roho Mtakatifu ndio inasababisha. Haimaanishi nina pesa nyingi. Kuna ulimwengu mwingine nauona, kuna taifa lingine naliona, kuna utajiri mwingine nauona. Kwa nini katika Roho naweza kusema Yesu ni nani? Nataka niwaambie hivi, nawaambia tena, siku mkipokea Roho mtaona utamu wa Injili. Hakuna atakayekuwa mvivu. Mkulima atamwambia mfanyakazi serikalini, jitie moyo. Mwimbaji atamwambia nabii, jitie. Hamwezi kutiana moyo kwa sababu maroho mliobeba hayana uwezo wa kumsifu Mungu wetu. Wewe unadhani watu hawaji kanisani kwa nini? Maroho walionayo, wala sio wao, wala haihusiani. Yaani mimi usinidanganye kwamba watu wanaacha kwenda kwenye ibada kwa sababu mchungaji ni mbaya. Wao wana maroho mabaya. Biblia inasema ukiona mtu haji kanisani, ndani yake kuna roho mbaya. Waebrania sura ya 3 mstari wa 11. Someni muone. Yaani kwanza ukiona umechelewa ibada, tayari elewa yameshakukaribia. Kimbia, na ikiwezekana uende spidi unakimbia na jasho litoke. Mwambie jirani yako, roho mbaya ulionayo wewe. Waebrania sura ya 3 mstari wa 11. Si ufungue usome. Eti waumini hawaji siku hizi kanisani. Sio wao. Walichokibeba hakitaki kanisa. Hivi waliwaona mtu namuuliza mbona hujaja kanisa? Hata sielewi. Hata mimi nimeshtukia nimeshachelewa. Sijui. Uliwahi kutana na hiyo kitu? Baba, mambo mengi. Sio yeye, roho aliyo. Mimi nimekaa na Mama Steven miaka yote. Hajawahi kosa kanisani. Yaani ikifika Ijumamosi, aramu inagonga po po po. Vipi ikiwaga hujaja kanisani unajisikiaje? Sio wao, ni maroho. Na ukiona siku yoyote unahimizwa njoo ibadani, yani wewe unaishi na shetani usiku na mchana. Kila mwenye Roho Mtakatifu anatamani akae nyumbani mwa nani? Ndio maana ukishajazwa Roho, Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi anasema roho yako isiniondokee, nikae hemani mwako, niutazame uzuri. Kitu gani kinakuzuia usiende kanisani? Anasema wachungaji wana roho mbaya, wanatusema vibaya. Hawakusemi wewe, wanayasema maroho uliyobeba. Sio wao. Yaani mimi nione mtu ambaye watoto wake hawajaja kanisani sipati shida. Sio wao, ni maroho waliobeba. Na ngoja nikwambie, fuatilia sana. Mtu ambaye hajaja kanisani wiki mbili, 3, yuko nyumbani kwake, yuko kwenye kazi yake, aje ibadani, iteni nguvu ya Roho Mtakatifu, ataanguka na mapepo. Si mimi nawaambia, mimi nawaeleza ukweli. Ukiona ujaja kanisani kwa sababu mchungaji amesema neno limekukwaza, kilichokwazika sio wewe, ni kiroho kilichoko. Eti mimi siende kanisani, mchungaji amenikwaza. Waebrania sura ya 3 mstari wa 11. 3:11 Waebrania. Bwana asifiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna vitu vingine ukivitulia. Someni. Kama nilivyo, kama nilivyo, kama nilivyo, kama nilivyo hapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani. Kina nani? Soma mstari ulioko juu hapo. Wote wenye maroho hawaingii kwenye raha ya Mungu, hawawezi. Ukisoma mstari wa 8 anasema kwa kuwa walikuwa na roho za kuasi hawatafaidika uzuri wa Sabato. Hivi wewe leo unaenda kanisani, mchungaji anahubiri, yani akihubiri tu, yani akianza kuhubiri tu, utazani anakusema wewe unatamani upite kushoto utoke. Sio wewe, maroho uliyobeba. Manini? Simple. Anasema kwenye kile kitabu hichi, anasema maneno matamu sana. Anasema kuna wakati mwingine kati yenu usiwepo moyo mbaya mkaacha kukusanyika. Kwa sababu hiyo tusiache kukusanyika kwa kadri tunavyo, kwamba siku zinazidi kuwa karibu na ule mwisho unakaribia. Tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Sasa unafika time uende kanisani, maroho yanakuchanganya, na yakishakuchanganya yale maroho, na kuambia ukweli, unaweza ukaona mchungaji ni mbaya, mume wako ni mbaya, watoto wako ni wabaya. Sio wao, kiroho ulichobeba. Juzi mwanangu amekuja hapa na mtoto wa kike mmoja mwembamba kwenye mkesha, ametoa mimba, mimba imetoka, anasimama mbele za Mungu. Nasema jamani, tumbo hilo mnaliona hilo tumbo? Alikuwa amekaa kitu kilichokaa, si ndio hapo eh? Nini kilitokea? Mimba imechomoka, alafu unakuja mbele za Mungu hata hujafanya toba. Mimba yenyewe uliibeba katika mambo ya ajabu. Unategemea nini? Kuna vitu vingine maroho mliobeba ndio yanawasumbua. Na ndio maana anasema wapenzi, zijaribuni hizo roho kama zatokana na nani. Unajiunga kwenye kanisa unaanza kuomba na wao. Omba kama ujazi mapepo ndani yako. Sio mchungaji muombe naye. Mimi sijui kama nimeshaombewa na wachungaji wengine. Stanislaus ndo ananiombeaga. Jana niko kwenye gari naenda mjini. Naenda kule studio. He? Mzee mmoja akapiga simu. Unajua unabidi uchague mchungaji awe unampa zaka. Mimi sijawahi kutunza zaka hapa. Zikitoka madhabahuni zinaishia jikoni, yani kufika jikoni hazipo zote. Afu mtu ananiambia nimgawie mwingine mtu zaka. Alafu hawa walale njaa wakimbie. Biblia inasema makuhani walipokosa chakula nyumbani mwa Bwana walitimka wote. Sasa mnataka niwaletee ninyi huko mule, alafu walioko humu ndani? Acheni kutudanganya ninyi. Gusa jirani yako, mwombe Roho Mtakatifu. Fanya urafiki naye. Fanya urafiki. Mambo ni mengi ya kuwa nayo karibu, lakini Roho Mtakatifu ni namba. Namjua jamaa yangu yule.
Kuna watu wengine mnakaa na Mungu kwa sababu mnasikia habari zake, ila kuna tunaokaa na Mungu kwa sababu ni baba yetu. Tuna watu kanisani hawamjui Mungu, wana habari zake. Hamtakuwa wa kwanza kuwa na habari za Mungu msiyemjua. Hata Ayubu alikuwa hamjui, alikuwa na habari zake. Siku alipomuona akamjua, akasema natubu na kugaragara. Ndio maana mnahubiri injili kwa ulegevu. Ila siku mkijua ya kwamba mna Roho Mtakatifu ndani yenu, nataka niwaambie hamtakuacha kuja kanisani. Baba amenitoa kwenye cheo, siendi kanisani. Mwehu. Hivi wewe kweli fukuto nalo lisikia mimi huku? Yeni. Yai. Siwezi lala. Ninalala masaa 3. Bwana ananiambia amka. Rafiki ananiambia bado una kazi ya kufanya. Simama nenda. Yeye Roho aliyeko ndani yangu ananiambia simama twende. Huwezi lala wewe, acha kudanganywa na mtu. Huwezi sinzia mpaka saa 12. Naingia nyumbani kwangu jana usiku saa 6. Sielewi hali ya roho. Ya roho nikamwambia hapana, sielewi. Nikatoka nikakagua nyumba. Bwana ananiambia weka nguvu yangu hapa, weka nguvu pale. Huwezi lala. Mnalala fofofo kwa sababu ninyi ni wa dunia. Mnafanana na Petro. Biblia inasema baba yangu akapandishwa na roho aombe, akiwa naomba aliyokuwa nao wakarara usingizi. Akaja akamwambia amkeni, hata mjakesha saa 1. Watakeshaje jenereta limezima? Mtaombaje jenereta haipo? Maombi ni chanzo cha kujazwa uwezo wa yeye anenaye ndani yetu. Kama haipo huwezi omba. Watu wanalala tu, kazi yao ni kufanya usiku kucha. Yani. Ukitaka ujue watu hawaombi na wana muda, pita kwenye nyumba zao usiku. Pita, utasikia pori. Yani hawaamki. Kazi yenu kuota ndoto za nyoka. Anaota ninaota nanyang'anywa mguu. Yani hauamki kukesha wewe. Ukikesha huwezi ziota. Jitu linalala saa 1. Yaani yanalala mpaka anageuza na miguu. Baba, leta nguvu yako ndani ya watu hao. Kuna time wakati mwingine unamsikia mtu anakwambia mimi ni mcha Mungu, ni mcha Mungu wewe. Nalala mpaka saa 2. Yesu nichukue nitoke kwenye dunia hii. Hao watu sio. Yaani jitu linalala saa 2 asubuhi, saa 2 usiku, linaamka saa 12 asubuhi. Unajiuliza hili litakuwaje? Na Biblia inasema mliporara usingizi, shetani akapanda magugu. Magugu mengi yaliyoko kanisani. Haya magugu ya kuzimu, magugu ya wachawi, magugu ya wasengenyaji, ni chanzo chake hawaombi. Ninakwambia nimekaa na Mama Peri kile kipindi anafunga funga hapakuwa na maneno. Alipoacha baba ana muda wa kuamka kukagua simu yako, hana muda wa kuomba. Familia yoyote ile ambayo watu hamna muda wa kuamka, mtaamkaje? Roho kashazima. Hivi unajua kuna watu hapa hawajawahi amka saa 9 kuomba, hawajawahi saa 7, saa 4. Kuna watu wana mapepo hapa, wamewekewa muda wa kusali saa 9, saa 6, saa 7, wamepangiwa liturujia. Baba akikuhitaji saa 1 kamili utaamka. Akikuhitaji saa 3 usiku utaamka. Akikuhitaji saa 9 usiku utafanyaje?
Ile nguvu ya Baba yangu ikiwemo ndani yako, ikiwemo ndani yako, ikiwemo ndani yako. Husubiri mtu akwambie twende kuomba, utaomba mwenyewe. Wakati mwingine nikisikia watakatifu mnazungumza habari ya maombi, huwa najiuliza maswali. Who told you to have a timetable with the Holy Spirit? Any timetable that is not planned by God, that timetable is from Satan. Kila ratiba ya maombi ambayo hajaipanga yeye imepangwa na shetani. Si walipanga ratiba za maombi hapa saa 3, saa 2, saa 4. Alafu watu wakifika saa 2 ndio wanaanza kutafuta chakula. Baba, tuongezee masaa mawili tuje tuombe baadaye. Hamjaiona hapa kwenye retreat? Sio wao. Hiyo ratiba mliopanga ni ya wanadamu. Mungu anataka watu waanze baada ya masaa mangapi? Ndio maana wao waulize waliofikiria leo ibada itaanza saa ngapi. Yaani kuna watu walikuja wanajua yani ibada leo ni saa 3 kamili, saa 4, saa 5. Wakijua atakayehubiri kwanza wanishamjua ni Msamaria, Winnie, Brian, Henry. Yaani kuna watu wameshapanga kwamba ibada ya saa 5 ndo maombezi yanaanza. Sasa hivi tunaanza maombezi. Tunasepa zetu tunaondoka. Acheni kumzoea huyu jamaa. Unajua why? Unajua huyu jamaa ni mzuri sana. Yesu ni mzuri sana, mwambie. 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 Mwambie Yesu. Mwambie Baba. Mwambie Mwokozi. Mwambie kimbilio. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Mwambie asante. Kuna wakati mwingine ukiwa kwenye maombi, unajua sisi tunaomba katika roho, tuna neema. Mungu ametusaidia. Unajua kuperuzi kila fairi. Watu mnasema mnapiga kelele tu kanisani. Kweli yani mimi nakwambia kelele, na ukitaka ujue nachongea ni kelele, fuatilia vizuri ulivyovisema kama alivisikia. Isaiah chapter 59 verse 1 anasema, Bwana si kwamba masikio yake ni mazito asiweze kusikia, wala mikono yake sio mifupi kwamba asiokoe, ila mamidomo yenu yamejaa nini wewe? Matusi, upuzi. Pigie makofi rafiki yangu, kaka yangu yule pale, yule. Pigie makofi Stanislaus. Oyo, Mungu akutunze jamaa yangu. Tuna roho. Na kaninunulia nguo nzuri hii hapa. Kaninunulia kaka, sio yako. Nunulia mimi. Hey, nitawatoa mapepo mpaka mkome. Waya waya, roho wa Mungu njoo kwa watu hao wakujue. Na sababu ukiwa na Baba kila eneo ni tamu. Wakati uliokubalika ndio sasa. Huwezi jua wakati uliokubalika mbele za Yesu kama huna yeye ajuaye majira na nyakati. Kwa naeleza, nataka nirudi Mwanza. Nataka niende Mwanza tena nata na mpango wa kwenda tena. Unajua humu ndani kanisani mapepo yameshaisha. Sasa na kazi yangu ni kutoa. Wewe itikia, kazi yangu ni kufanyaje? Wewe, mimi ni mtoa mapepo. Piga makofi kwa Yesu aliyenipa nguvu hii. Wewe kutana na mimi na mwenye mapepo akiwa mbele yangu. Wewe wenye mapepo semeni amina nyote. Leo mnayaacha hapa hapa. Nenda na ya kwako mapepo kaendayo nyumbani kwako, sio sauti ya shangwe. Waya waya waya. Wewe unajua wewe mama wewe. Amani, amani, amani ya Yesu. Amani ya Baba yatawala moyo wangu. Ile amani ya Yesu, ile amani ya Baba yatuweka pamoja.
Ile amani ya Yesu, ile amani ya Baba, ile amani ya Yesu yaimba ndani yangu. Ile amani ya Baba, ile amani ya Yesu, ile amani ya Baba. Upendo, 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 upendo wa Yesu, upendo wa Baba, watu weka pamoja. Ile amani ya Yesu, amani ya Baba, amani ya Mwokozi, amani ya Roho wake ya amua ndani yetu, yatenda miujiza, inaleta amani. Ile Roho wa Baba, Roho Mtakatifu. Unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? Hamjui tu. Ndio maana hata tukiimbaga nyimbo zile nzuri nzuri za usinipite Mwokozi, nisikie unapozuru, unapozuru wengine, usinipite. Sema tena Baba, Bwana, sema Yesu naomba. Ongeza sauti tena kidogo nisikie. Unapozuru naomba. Sema kile kitu tena. Kiti chako cha rehema na kitazama. Yale magoti yangu nasema magoti napiga pale, nifanyeje? Samehewe. Pigie Yesu makofi tunayemwabudu. Shika mkono wa jirani yako mwambie pokea Roho wa Mungu. Hayo unayopita ni kwa sababu huna roho wewe. Unajua wewe. Hakuna kitu nzuri kama Yesu wewe. Ile roho ya Bwana ikikaa ndani yako, kila kitu kinatimia kwa utimilifu. Niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu Baba yangu naburudika. Tuko ndani ya Yesu twaburudika, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu nacheza cheza, niko ndani ya Yesu Baba yangu naburudika, niko ndani ya Yesu. Imba tena, naburudika, niko ndani ya Yesu naburudika. Tuko ndani ya Baba twaburudika, tuko ndani ya Yesu Mungu wetu twaburudika. Twende hivi,
Tuko ndani ya Yesu.
Gonga makofi, twende. Hey. Twaburudika, tuko ndani ya Yesu twaburudika, tuko ndani ya Roho twaburudika, Tuko ndani ya Roho wake Yesu twaburudika. Tuko ndani ya Yesu.
Tupo ndani ya Yesu taburudika, tupo ndani ya Yesu.
Imba tena. Burudika. Tuko ndani ya Yesu. Twaburudika. Zima maiki yako alafu mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Amina. Amen. I love you. Napenda. Kuna wakati mwingine unatakiwa ujue, huwezi jua chochote mpaka kusaidie kujua. Na sometimes msidanganywe na yeyote anayewaambia mwaweza kujua chochote. Hapana, ni yeye akitaka kukupa anakupa. Na amesema kwenye kitabu cha Mathayo, anasema amechukua vyote amenipa mimi niitwa Yesu. Alafu na yeyote yule ambaye mwana apenda kufanyaje? Kumfunulia. Kwa hiyo akitaka kukufunulia siri zake atafunua. Usilazimishe. Mimi jamani, mimi nilikuwa chokora, lakini huyu huyu akapenda kwa wakati wake kunifunulia. Ukikuta mimi namwimbia Mungu na msifu na kuimba, usije naimba kwa sababu nataka. It's because he want me to do that. Sasa hati ibada ile nzuri lazima vyombo vipigwe. Wewe. Who told you? Hata msipopiga vyombo hivyo mtafanya na itakuwa tamu sana. Kabisa. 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 Kwa nini? Ikiwa Roho wa Bwana yuko juu yenu, furaha ya Bwana itakuwa juu kabisa. Sometimes acknowledge the presence of the Holy Ghost. Nikiwa peke yangu nyumbani na wakati mwingine naomba peke yangu, huwa sihitaji mtu mwingine. Huwa ninaimba sauti ya kwanza mpaka ya 70 na kusanya kwaya zote za mbinguni, tunaimba. Usiniulize, tunaimba na tunakwenda na tuna ascendi mbingu ziliko na uwepo wa Mungu na kuwa nami. Kinachohitajika ni moyo msafi mtakatifu usio na contamination. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana akupe. Wakati tunaokoka, unajua wakati ule tunaokoka sisi wazee wazee tulikuwa tuna nyimbo nzuri sana. Kweli yani, unajua tuliokoka wakati mzuri sana. Kuna nyimbo zetu tulikuwa tunaziimba. Nalifurahia waliponambia na tuende tena. Twende
Nyumbani mwa Bwana, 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 nyumbani mwa Bwana,
twende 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 twende. Nalicheza cheza waliponiambia na twende tena nyumbani kwa Yesu.
nyumbani. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana,
Hey, twende
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana,
hatwende Hey, kuna uzima na kuna amani. Hey, pana nyimbo nzuri.
nyumbani mwa Bwana, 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 nyumbani mwa Bwana,
Hey, pana umoja. Twende. Hey, pana kicheko. Hey, pana amani. Kuna raha sana. Kuna mafundisho. Hey, kuna maonyo. Kuna kukanywa. Sema twende imba twende tena. Sema twende tena wote nyumbani kwa Bwana. Twende twende Imba twende tena. Imba twende Ongeza sauti kwa Yesu. Imba niko Bwana.
nyumbani mwa Bwana.
Wangapi mliokoka kipindi hicho? Sisi tuliokoka zamani tulikuwa tunaimba nyimbo nzuri. Sema ninyi mliokoka jana jana hapa, sijui mtapata uzima. Hata nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu akanambia mwingine watachomwa moto, hasa wanaochelewa ibadani.
Watachomwa kweli. Kwa sababu zile nyimbo za zamani tulikuwa tukiimba sisi. Yaani unaimba unaona Baba ni mwema. Alafu wakati ule tunaokoka sisi miaka ile ya zamani, ni miaka 80 ile. Unacheza mpaka sasa mbona mmecheka? Kwa mimi sikuwepo mwaka 80. Nilikuweko kabla baba yenu kukuzaa wewe. Yaani kuna wengine hapa kabla mimba zenu hazijatungwa nilikuwepo. Na wengine mimba mlitungwa nikiwepo. Wengi wenu hapa mimba zenu zilitungwa nikiwepo. Kama unabisha nikukumbushe. Kuna wengine mlitungiwa mimba vichakani nilikuweko. Wengine mlibakwa na wajomba nilikuweko. Yaani kuna watu mko hapa sio watoto wa baba zenu, ni watoto wa mjomba wenu. Niwasimamishe na wajua. Amniamini? Haya, mtaniamini mwaka kesho mtakapogundua mna DNA ya mjomba wako. Sio kwamba nawatania, nawaambia ukweli yani. Wewe jiangalie, wewe unafanana na nani? Na baba yako na mjomba wako. Yaani kuna watu mko hapa mnafanana na babu yako kabisa. Babu. Sasa ujiulize, babu na mama wapi na wapi? Eti unafanana na nani? Kuna watu mko hapa hata hiyo sura nyumbani kwenu. Sasa unajiuliza mimi nilitokea wapi? Eti Mama Peri, wewe unafanana na nani? Na baba yako. Amina. Pigie makofi angalau. Mimi sijui nafanana na nani. Kwa sababu inawezekana mamangu alikuwa na baba watano. Kuna watoto mko hapa, ulipobebwa mimba mama yako alilala na wanaume nane. Kila mbegu ilitengeneza mtu. Ndio sababu wanasemaga hivi, ukibeba mimba usilale na mtu yeyote, uendelee kulala na baba yake na nani? Hamjawahi kusikia hiyo? Wangapi mliwahi kusikia? Kwa nini? Mtu anazaliwa na uso wa baba aliyekupa mimba, miguu ya yule aliyefuatia, mikono ya yule aliyefuata tena. Ndio sababu uligundua baba yako amenyoka hana matege. Ila cha ajabu wewe unazaliwa una mnacheka. Jipigie makofi, mmejaa sana. Geuka nyuma uangalie waliokaa. Kumejaa kote huko. Cheki, hajaona tangu ameanza ibada. Wapongeze wanaoendelea kuja. Wako wengi wanaendelea kuja. Wengi kutajaa mpaka huko. Sasa muulize uliyekaa naye, miguu yako ni kama ya nani? Kila mtu anaiangalia. Yaani hapo ulipo, yaani hapa mlipokaa hapa. Yaani kuna watu mmekaa hapa sasa hivi. Kiukweli kabisa ufanani na nyumbani kwenu. Kwa mfano nyumbani kwenu hakunaga mtu mrefu, wewe ndo mrefu. Wewe ni wa wapi? Tunaomba wanaokuja wakae viti vya huko. Watakaofuata waanzie viti vya kule hivyo hivyo. Nyumbani kwenu wote ni wanene. Yaani wewe mwenyewe ndo mwembamba. Wanaokuja wote wakae upande yule kule. Kanisa, Bwana asifiwe. Wewe jiangalie, uliwahi gundua nyumbani kwenu wana matumbo madogo wasichana wote, la kwako liko hivi. Sasa unajiuliza mimi ni wa wapi? Yaani haya mambo haya tunahitaji tumuombe sana Roho nani? Roho atujulishe sisi ni wa wapi. Uliwahi ona ndugu zako wote wana pesa, wewe tu ndio una nini? Hujaenda muuliza mama, mama mimi ni wa wapi? Mbona wengine wote wana nini? Tunaomba watu wasikalie viti vya plastiki kwanza, vijae viti vyote vidogo, vijae. Sijui kama mnanisikia ninachokizungumza. Wangapi mliwahi uchunguzi huo? Tafadhali sana, viti vikijaa vyote tutaomba mtusaidie jinsi ya kuweka vizuri. Yaani una vitu vingine hivi lazima mfike time muulize Roho Mtakatifu, mimi ni wa mtaa.
Ni mwaminifu atakwambia. Nina dada mmoja alitokea huko Kilombero akaja akaniambia, sielewi mbona mimi sifanani na wa nyumbani. Nikamwambia tukae chini. Tulipoomba tukagundua kumbe mama alizaa na mkatanyasi. Na bahati nzuri yule alikuwa anakata nyasi nyumbani kwao na msichana kashakuwa bilionea. Akabidi arudi kwa baba yake mkatanyasi. Na kampa mali nyingi sasa hivi yule binti. Mnamfahamu? Na ni kiongozi mkubwa sasa hivi serikalini hapa. Mnamfahamu na yuko hapa hapa kanisani. Alikwenda akamwambia yule kaka. Yule kaka alikuwa mfanyakazi nyumbani kwao. Mama akalala naye akampa mimba ile. Alivyompa mimba akaendelea, mwishoni wakaachana na baba mtu. Lakini mtoto akazaliwa na jina la nani? La baba. Hata mimi ninaye mtoto. Ninaye mtoto wa hivyo. Ninaye mimi alizaliwa kwa mtu mwingine wakati mimba ilikuwa ya kwangu. Nikaenda kuchukua mwanangu. Alafu sasa cha ajabu sasa, yule alikozaliliwa yule mtoto, yule maskini, mimi tajiri. Mama mtoto akaona, uwe na jina la mwingine, DNA ya mwingine, na kupeleka kwa mwenye DNA, mwenye jina akomele huko. Ni naye hapa hapa kanisani, hapa hapa, sio kwingine. Kwani wewe unampeleka wapi mtoto? Unakuta baba, mimi ningekutwa mimi naokota makopo, yule mtoto nisingemuona. Kuna wengine mko hapa mnatakiwa mpeleleze nyumbani kwenu ni wapi, ukishapajua. Kwanza yule mtoto nilivyokutana naye, cha kwanza nilitafuta alama zangu kucheki. Ambia unataka tupime DNA? Hakuna cha DNA, angalia hapa. Afu nikamwambia mama yake, wewe acha ujinga, huku pesa ziko, kanisa linaendelea kuongezeka, wewe atasoma wakati imeshakuwa tawa. Sasa hivi lipa karo wewe, ila miaka 6 ijayo huyu ataenda Ulaya na praise and worship. Ndio maana nimewaunga wote kwenye praise, watoto wangu wote kwenye praise, kuanzia Beriksi, Beri huko wapi? Tunaenda kwenye praise muda sio mrefu tunaanza kuimba. Utawaona wanaimba. Mwingine anasema anafanya hivi hivyo hivyo. Mwisho wataelewa kwa sababu baba yao nishatajirika. Nikisema nimetajirika, usiangalie hela nilizonazo kwenye akaunti. Angalia maono yanadai nini. Kwa hiyo nadhani utajiri ni kuwa na milioni 10 kwenye akaunti. Achana navyo. Milioni 10 za nini? Tuko wengi tulizaliwa kwenye familia fulani wakati sisi ni wa familia. Tuko wengi sana. Hapa tuko wengi tu. Eti dada, Bwana asifiwe. Wewe unafanana baba yako? Weka muulize Esther, anafanana nani? Baba alikuwa mweupe. Mfupi kama wewe. Sasa kamuuliza aliyekaa karibu naye, baba yako alikuwa mwembamba kama wewe? Muulize. Muulize aliyekaa karibu na wewe. Eti baba yako alikuwa mwembamba? Muulize huyo huyo. Huko upande wa kushoto Esther, upande wa kushoto yeye. Muulize baba yako alikuwa mwembamba kama wewe? Sasa na hebu angalia kituko. Baba yake alikuwa mnene. Familia yote walikuwa Waislamu na mama yeye kaokoka. Kao ukifuatilia vizuri utakuta huyu sio Masesa. Ni familia ya Kakiziba. Yaani watu wananishangaza. Sikiliza niwaambie, kuna baadhi ya vitu vingine hamtavijua leo, mtavijua kesho. Na mkivijua mtaacha kulalamika. Kwa sababu kuna watu mko hapa kiukweli kabisa mlizaliwa na baba yangu. Baba yangu mimi alikuwa mfanyabiashara, alikuwa anaenda kila mkoa. Alikuwa na wadada zaidi ya 1800. Sasa akukutana na mama yako kweli? Kwa hiyo hapa wale wote ambao mna DNA ya Kakiziba tufoleni hapa. Ya baba yangu mna foleni huku, na ukifoleni huku umefoleni kwenye hera. Eti Bwana asifiwe. Wangapi mngetamani kuzaliwa na mimi tumbo moja? Ampendi.
Hizi akili Mama Peri mwenyewe hana ndugu, mimi ndugu yangu. Jana alikuwa analia kwenye gari na tunaenda mjini. Sema ukweli. Ulikuwa unasemaje? So ulisema huna ndugu, mimi ndo ndugu yako. Kuwa mkweli. Jana aliniambia hivi, jana ndo juzi. Juzi ndo tumeenda kufuata shati. Ni lini? Ni jana ni juzi mama? Tumefuata lini shati? Kaniambia hivi. Hivi wewe mwanaume hujui? Kamuuliza nini? Akasema wewe ndo ndugu yangu. Nikagundua hamaanishi ndugu wa ndugu, yani ndugu. Anajua DNA yake baba ndo alipitaga kule kwa mama. Na ngoja niwape siri nyingine ya Biblia. Niwaambie, mko tayari kupokea? Biblia ilikuwa hairuhusu mtu ambaye hujazaliwa naye uoane naye. Ndoa zote za kwenye Biblia nzuri ni zile ambazo mtu ameoa kwenye ukoo. Sijui kama mnaelewa. Kaini alioa dada yake. Seti alioa dada yake. Kakiziba ameoa dada yake anaitwa Mama Peri. Ndio maana ndoa inaenda vizuri. Ukioa mtu ambaye sio dada yako, yani ukioa mtu ambaye sio dada yako ama ukaolewa na mtu sio kaka yako, hiyo ndoa haidumu. Kwa nini? Kaka na dada ndo wanadumu kwenye ukoo mmoja muda. Dada, we ni ukoo wa kaka yako sio wa kaka yako? Ngoja niwape siri. Ukikuta wana ukoo wanagombana, ondoka, watarudiana kesho. Watarudiana. Ndio maana ukikuta mtu na kaka yake wana ugomvi, usitie, wataelewana ba. Nini maana yake kwenye lugha ya rohoni? Tunasema usioe mtu ambaye hamna DNA moja ya Kikristo. Ukioa mtu ambaye hamna DNA ya Kikristo moja, mtaachana kesho. Ndio sababu tunasema mlokole aoe. Kwa nini ninyi watoto wa baba? Sasa nilivyowaambia mimi na Mama Peri tunazaliwa na baba mmoja, mkanicheka. Kweli Mama Peri, baba yako nani? Yesu. Mimi baba yangu nani? Yesu. Mama yako nani? Kanisa. Mama yangu nani? Kanisa. Mlezi wako nani? Roho Mtakatifu. Mlezi wangu Roho Mtakatifu. Kiongozi wako nani? Neno la Mungu. Kiongozi wake neno la Mungu. Askofu wake nani? Msamaria. Askofu wangu Msamaria. Kanisa lake lipi? Sauti ya Shangwe. Kanisa langu lipi? Sauti ya Shangwe. Kwa hiyo mimi na yeye kaka na dada tuna enjoy nini? Ndoa yetu. Hawajaelewa. Ukikaa kwa mtu mwenye akili kubwa anaweza akakuuza mapapai ukabaki hapo. Kuna watu hapa mnanunuliwa kwa gharama za mapapai. Bukubuku. Wadada wote mlioolewa semeni amen. Wadada wote ambao hamjaolewa, hamjaoa. Zena yuko hajaja kwanza ibadani leo. Zena yuko wapi? Wasichana wote ambao hamjaoa mikono juu. Hii? Kwa hiyo mnaona mimi nimekosea Kiswahili. Mimi ndo nimesema vizuri, wengine wote mnasemaga vibaya. Ongea Kiingereza kuolewa kwa mtu unamfanyaje? Kwa mfano namwambia msichana, unamwambiaje? Utamwambia I want to marry you. That's not true. Will you marry me? Whom? Fanyia mfano hapo. Ah, wewe mke wa mtu huyo. John, mke wako huyo. Ah. Mwanangu leo umekuja umekuta na ubiri mwenyewe. Uliwahi kuniona? Ulikuwa unasikia baba mdogo. Yule pale babako. Njoo twende nikuonyeshe. Dada yako yuko njiani anakuja. Ah, huyu hamjamjua, mdogo mwanangu pia. Wangapi mnamjua huyu? Nimezaa wengi, twende kwa baba yako. Ah, chagua baba yako hapo. Unajua chague vibaya. Chagua baba yako hapo. Ni nani? Baba yako ni nani? Kwa mimi sihusiki. Sirudi tena. Sikupendi kuanzia leo. Ukiwa hapa baba mimi, ukienda Mwanza baba yule, chagua baba tena. Hapo sawa. Njoo huku. Ukija huku kanisani babako nani? Mimi hapa. Huyu ndo mtoto wa Stanislaus wa pili.
Watatu, eh? Si ndo hapo DNA. Huyu ni mtoto wa mzee, sawa eh? Mtoto wangu mimi, wewe mtoto wa Stanislaus. Amen. Wapigie makofi. Jamani, nawapenda na watakia ibada njema. Mwambie jirani yako, you have to receive the Holy Ghost. He is a guider and is a director of our future and our life. I love you all. Simama chini umpigie Yesu makofi kama uko humo ndani. Simama ugonge makofi, simama ugonge makofi. Wakati nyanyua tu mikono, piga makofi kwa Yesu. Piga tena, alafu gonga kigeregere madam tuko mbele za Yesu. Kelele sana. Haya, tunaenda katika kumwabudu Mungu na kumsifu kwa dakika chache. Praise inakuja, iko njiani, sio muda mrefu wataanza maombi yao.